Kwa uchungu sana, ila hakuna namna yoyote kwa sababu imeshatokea tayari. Leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuagana na watoto wake huko nchini South Africa. Aliweza kuwa nao hapo kama unavyoona, walikuwepo watoto pamoja na mama yao huyo Zari the Boss Lady ndani ya gari, na huku watoto wakiwa wanamuhug baba yao baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwaaga kwamba anatarajia kuweza kuondoka siku ya kesho. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz yupo huko nchini South Africa, ana kama wiki hivi tangu alipowasili huko, yeye pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu, ila muda umeisha, hivyo anatakiwa kuweza kurejea nchini Tanzania kuendelea na maandalizi ya show ya Wasafi ambayo inatarajia kuweza kuanza next week. Hivyo leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuagana na watoto wake. Ni kwa uchungu sana, kwa sababu watoto wanapata muda mchache sana wa kumuona baba yao, hivyo swala hili watoto linawaumiza sana, kwa sababu hawapati muda wa kutosha wa kuweza kuonana na baba yao huyo Diamond Platnumz. Hivyo tayari Diamond Platnumz amekwisha kuwaaga na walikuwepo katika moja ya gari la kifahari, Diamond Platnumz pamoja na Zari na watoto wake hao wawili Tiffah Dangote pamoja na Nillan, waliweza kumwaga baba yao na kuweza kumwaga machozi tayari kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kurejea nia kwa maandalizi makubwa ya show ya Wasafi. Hivyo hawana budi kuweza kuondoka huko nchini South Africa. Muda waliokaa unatosha sasa, wanatakiwa kuweza kurejea Tanzania kuendelea na mambo mengine. Haya ni mambo makubwa sana ambayo yameendelea kutendeka huko katika mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz kuweza kuonekana na watoto wake kwa uchungu sana, watoto wakimwagi baba yao wakiwa roho zinawauma kwa sababu hawapati muda wa kutosha kukaa na Diamond Platnumz. Wamekuwa wakipata muda mchache sana, kitu ambacho kinaumiza sana. Hivyo hawana budi kuweza kuvumilia kwa hichi kipindi ambacho wako mbali na baba yao huyo Diamond Platnumz. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na swala zima la msanii Diamond Platnumz kuwepo huko nchini South Africa, na tayari ameshawaaga watoto wake tayari kujiandaa kurudi Tanzania, yeye pamoja na Zuchu, kwa sababu muda umeisha, hivyo wanatakiwa kuweza kurudi Tanzania kuanza kwa maandalizi ya show ya Wasafi Festival ambayo inatarajia kuweza kuanza tarehe 2 mwezi ujao, yani mwezi wa 12, show hiyo ambayo itafanyika katika jiji la Dodoma. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe kwa wewe ambaye ndo kwanza unaungana nasi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante sana.